Yaani wewe mtu Salzburg wamtake mchezaji Simba wewe uvimbe. Salzburg inayoshiriki UEFA Champions League.
Red Bull Salzburg.
Imtake mtu wewe ukatae.
Ladack Chasambi amekataa Red Bull Salzburg, amechagua Simba Sports Club.
Uongo.
Hamna kitu kama hicho.
Uongo bwana. Kibendera wa upande ule ule mpira ulikotokea aliwaambia bana ile ni goal kick. Lakini refa akasema mimi hapana, na mahaba. Mahaba na mawarda na Simba. Na maana kama ikupigwa kona mpira unaisha. Sasa nitafanyaje lakini tukiwa Simba ende finali? Kwa akaamua hapana. Yahe hapo yahe itapigwa kona. Kibendera ambia hapana. Mimi nilikuwa namsikia. Kibendera ambia hapana, ile ni goli kiki.
Panenka.
Panenka haipigwi vile, ile ni asante.
Ah, bwana, hiyo sio Panenka, hiyo ni asante.
Panenka inapigwa juu.
Ah, kama vile anaichopi hivi.
Anaichopo hivi. Ukiangalia hata watu magolikipa wanadakaga zile Panenka, waga wadakaga wamesimama, sio wamekaa chini.
Ndio. Bwana mtazamaji, karibu katika exclusive interview na Mchome, mmoja kati ya shabiki maarufu wa klabu ya Simba, ambaye yeye amekuwa akiwa anazungumza tofauti sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Lakini nilikwambie tu, huyu jamaa sasa hivi anaitwa Mchome aka Mr VAR, ama mtu pekee ambaye anaweza kaona matukio ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida, huwezi kuyaona, ila kwa Mchome
Kwa macho ya kawaida. Huwezi kuyaona. Lazima utayapata.
bwana, watu wanazungumza tofauti sana kutokana na Simba, kile ambacho kinatokea katika mashindano ya Mapinduzi Cup finali na kucheza, lakini bado wana Simba kama hawaridhishwi na performance ya timu. Kwako wewe umeona kwa namna gani ambavyo Simba ameweza kuperform kwa michuano ya Mapinduzi Cup?
Kwanza in case of performance, anafurahishwa na performance mpaka sasa hivi ni watu wawili au watatu. Msemaji na chawa wake.
Cha wake nani tena?
Kuna ana chawa wake na watu kama vitatu vinne hivi ndio vinafurahia upuuzi unaoendelea.
Wakina Mzalamu, Kisugu,
Akina Kisugu, akina wale madada wenye virasta rasta wale. Wale wanafurahia hivi vitu.
Bimeri au
Lakini in short kwamba sio mashabiki wa Simba, yani Tanzania kwa ujumla na wapenzi wa mpira hawafurahishwi
hawafurahishi na kile ambacho kinaendelea Mapinduzi Cup.
na maamuzi ya marefa, aina ya ushindi ambayo timu yangu ya Simba tunawayapata hayaridhishi na hayafurahishi na hayatii moyo kuunga mkono hoja.
Kwa nini unasema hivyo? Maana watu wanaona mpira na Simba inashinda.
Unajua mpira sio mchezo wa chumbani, mpira ni mchezo wa wazi. Ushanielewa? Ukiangalia mfano tukizungumzia mechi ya jana ya Singida na Simba, unaona kabisa kuna matokeo kabla ya mechi kuanza yalipangwa.
Vipi?
Yaani ukiangalia ule mpira, yani kuna matokeo ambayo yalipangwa. Inaonesha kiharaka haraka kwamba fainali ya msimu uliopita ilikosa mvuto kwa sababu hamna giant aliyeshiriki. Umeelewa? Kwa hiyo Simba alipoonyesha ka serious kidogo msimu huu, ikahitajika kati ya Simba au Azam ambao wameonyesha userious na kuiapa heshima yale mashindano kwa kuweka wachezaji wao waende fainali.
Bwana, APR wamelalamika sana baada ya mchezo wao dhidi ya Mlandege. Wewe ulikuwa upande wa Mlandege ama ulikuwa upande wa APR?
Mimi ni mara zote mimi niko upande wa mpira mzuri. Mimi sio mshabiki wa timu maandazi, mimi ni Simba, lakini kwenye ile mechi ya Mlandege na APR nilikuwa naangalia nani alikuwa na deserve kushinda.
Nani ambao ana deserve kushinda?
Ukiangalia aliye deserve kushinda katika ule mchezo ni APR, lakini bodi ya ligi ya Zanzibar na marefa zao wakaamua walichokiamua, tukaheshimu mawazo na maamuzi yao, na nikaamini kwamba lile litakuwa ni fundisho kwa sababu hadi APR alisusa.
Kasusa akasema hataweza kuja tena kushiriki michuano hii hapa Tanzania.
Kwa hiyo nikaamini kwamba bodi ya ligi ya Zanzibar itakuwa imejifunza kwamba lile kosa hawatolirudia la waamuzi kuamua wanachokitaka. Aidha ni maagizo au kama ni mapenzi yao. Nikaamini wale marefa watachukuliwa hatua, lakini nikaona kimya, kwa nikahisi labda wameonywa kimya kimya, kwa hiyo haitojirudia. Lakini cha ajabu sasa APR wamelalamika freshi.
Magoli yale ambayo yalifanyikiwa ya APR, nafikiri ilikuwa inastahili kusimama kuwa goli.
Kuna goli moja pale lilideserve kuwa goli la Shibobu, lile goli kabisa halali, lakini sema ndo kama nilivyokuambia kwamba huenda ni maagizo walipewa waliyapata na kupelekea yale matokeo. So nikaamini katika hii mechi ya Singida na Simba watakuwa wamejifunza. Alafu mimi nimeamini Singida ni watu yani Zanzibar maarifa wao wana swali, wengine ni maustadhi.
Kwa ni ngumu na zile rabsha rabsha zile.
Nikaa naamini kwamba yale waliofanya katika mchezo wa APR ni makosa ya kiubinadamu, wameghafilika, sio wale si maustadhi. Kwa hiyo nikaamini katika mechi ya Simba haki bin haki itatendeka, na nikasema kabisa haki ikitendeka, wallahi Simba hatutoboi.
Bwana Simba katika hapo nyuma michuano ya Mapinduzi kasajili wakina Babacar, kasajili wakina Ladack Chasambi, umeona, na inaelekea sasa mwishoni Mapinduzi Cup na watu warudi kwa mapumziko. Unafikiri ni aina za sajili ambazo Simba walikuwa wanazitegemea ama wao ulizitegemea?
Ula za Ladack Chasambi si ndio amekataa kwenda Strasbourg akaja Simba. Yaani mpira wa bongo unaswaga. Yaani wewe mtu Strasbourg wamtake mchezaji Simba wewe uvimbe. Strasbourg inayoshiriki UEFA Champions League.
Red Bull Salzburg.
Imtake mtu wewe ukatae.
Ladack Chasambi amekataa Red Bull Salzburg, amechagua Simba Sports Club.
Uongo.
Hamna kitu kama hicho.
Uongo bwana.
Ah, bwana Mchome.
Bwana, nisikilize kwanza, unapanda ndege kwenda kuchezea timu.
Simba brand kubwa.
Alafu kwanza usajili wao hawalipi shilingi, wanalipa dola.
Hawalipi?
Shilingi wale jamaa wanalipa dola. Yaani wanachukua hata dola, yaani yule pale aache mshahara wa milioni aje kuchukua hii milioni 3 ya Simba. Hivyo milioni 3 mshahara, uache kuchukua hata mamilioni 50, milioni 70 uchukue mshahara wa milioni 3. Aingia akilini. Kuna siasa tu za mpira, kumbrandi mchezaji na kumpa thamani ili aonekane ana hadhi ya kuchezea ile timu aliyopo sasa hivi, kutu please please mashabiki hivyo.
Babacar umemuona?
Baba huyu Babakari Sasi nani huyo? Hamna mchezaji yule.
Hamna kitu.
Hamna. Yaani yule jamaa
Unaona Augustine Okrah yuko upande wa pili. Unaona ni wao wana move au bado naona wapo pale pale.
hivi ile ni namba 6 kweli au namba 8 au namba ngapi? Kwa sababu yule jamaa wanasema ni natural namba 6. Kwamba kaja kutibu tatizo la kiungo mkabaji. Mbona mimi naona anaikaba timu yake sasa. Mimi kiangalia jana yule jamaa alikuwa anaikaba Simba, sio Singida. Kwa hiyo ni kesi of mchezaji pale tumepigwa na kitu kizito.
Bwana jana bwana mechi iliamuliwa na penalty. Ulizoshuhudia zile penalty. Simba Sports Club akifuzu kwenda hatua ya fainali michuano ya Mapinduzi Cup. Wana Simba wamefurahi sana kuona timu yao inaenda fainali. Wewe ulikuwa mmoja wapo wa watu ambao wamefurahi na zile penalty ambazo zilifanyika pale katika uwanja wa Amani Zanzibar.
Unajua kabla ya kufika kwenye penalty, unajua kuna maamuzi yalopelekea mpira kufika kwenye penalty. In case of penalty nilifurahi kwamba penalty zilikuwa nzuri, golikipa kajituma kadaka, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini yale maamuzi ya kufikisha ile mechi kwenye penalty mimi sijayaafiki. Kwa sababu pale yani kufanya ili goli la kusawazisha ukiliangalia kwa umakini kabisa kwa jicho la VAR, ndio matukio mimi nayaona.
Jicho la Mchome.
Jicho la mchome la VAR, ile haikuwa kona.
Ah, Mchome.
Na yule refa alibishana na kibendera wake.
Kibendera alishamsahihisha kwamba it's not a corner.
Kibendera wa upande ule ule mpira ulikotokea aliwaambia bana ile ni goal kick. Lakini refa akasema mimi hapana, na mahaba. Mahaba na mawarda na Simba. Na maana kama ikupigwa kona mpira unaisha. Sasa nitafanyaje lakini tukiwa Simba ende finali? Kwa akaamua hapana. Yahe hapo yahe itapigwa kona. Kibendera ambia hapana. Mimi nilikuwa namsikia. Kibendera ambia hapana, ile ni goli kiki. Huyu Kijiri ule mpira hakuugusa. Jamaa akamwambia hapana, Simba inatakiwa afuzu. Kwa hiyo kweli ya Mungu mengi, ile kona kwanza ikawatoa wachezaji ikawatoa mchezoni.
Mchezaji wa Singida Big Stars.
Wachezaji wa Singida ikawatoa mchezoni ile kona, na kama ilivyo penye nia pana njia. Nia ya kocha ilikuwa Simba apate goli na ibada nyingi anazofanya, maombi ya kimoyomoyo ikatiki. Na naamini kabisa kama Simba angekosa ile kona, palikuwa kuna penalti inatokea pale.
Kama Simba
Angekosa ile kona, yani refa si golikipa anaanzisha mpira, angeambia umeanzisha mpira vibaya, penalti.
penalti lazima iwekwe kati.
Umeanzisha mpira vibaya, penalti. Maana hamna tukio lolote ambalo angelifanya kuisaidia Simba.
Bwana Simba walienda pale full mkoko. Of course wachezaji wao wengi sana ambao ni key player walikuwa pale.
Yaani aliyekosekana first 11 ni Inonga na Kibu.
Chama.
Chama sasa kwa tayari washamtoa first 11.
Shamsimamisha.
Kwa wote wale, yani kama Simba leo anacheza klabu bingwa, kile ni kikosi cha klabu bingwa amempangia Singida.
Kikosi cha klabu bingwa kapewa Singida.
Kapewa Singida na bado Singida kawatoa kamasi, ina maana Simba ni mbovu.
Kwa kila siku naimba ndugu yangu kwamba Simba hii jamani sio ile ambayo tunaijua mimi.
Yaani bado na
Lakini bado watu wanakushambulia na kwambia wewe ndio wewe sio mwana Simba.
sasa, yani unajua mimi kinachonipa moyo na hamasa zaidi, kinachotokea kila mmoja anakiona.
Mpira unaochezwa.
Mpira ni mchezo wa wazi, mpira sio mchezo wa chumbani. Tukisema Simba ni mbovu, ni kweli. Kuna haja gani ya kumhangaikia Babacar Sarr akati kuna Maarufu Tchakei Tanzania hii? Mpaka sasa hivi yule ni kiungo beki au anacheza namba ngapi yule?
Bana yule mkabaji.
Kiungo.
Kana kuzima pale Simba Sports.
Wa yule Tchakei winga unamkuta. Namba 3 unamkuta. Kiungo anacheza, anapiga faulo zilizonyoka rula. Oya tunamwimba ngoma lakini yule Tchakei hafai. Yule ndio kiungo wa kumchukua. Unaenda kuweka Bakasari ametoka benchi, maela kibao. Mchezaji aliye benchi, kuna dogo huyu hapa amekiwasha. Nusu ya usajili Bakasari kuwapelekea Singida wale waache hela hiyo. Tchakei anakuja Simba pale anakuja kuziba pengo. Sasa unamsajili mchezaji kutoka wachezaji wa kibongo, wachezaji wa kibongo yani hawafai. Sasa kuna maana gani ya kuhangaika kwenda nje?
Kuna maana gani?
Haina haja ya kuhangaika utafuta wachezaji nje. Hata kuna wachezaji ndani wana Kijiri, hebu angalia Kijiri alichokifanya. Yaani oa yule beki namba 3 hafai, sio namba ngapi yule Kijiri anajua hadi anakera. Hawamuoni.
Shida ndio sio kwa Simba na Yanga wa perform shida.
So shida.
Wanakaa benchi.
Sio anakaa benchi hawapewi nafasi. Unaelewa vizuri? Hawapewi nafasi, wanaaminiwa hao wenye majina makubwa.
Bwana wewe hapana, wewe Yanga ulikuwa na period sana katika michuano hii ya Mapinduzi. Lakini Young Africans ameaga mapema sana.
Yanga tunasema jasiri kaumaliza mwendo. Unajua inabidi tuishi katika malengo ya timu walioyatangaza kwamba malengo yao ilikuwa kuinua vipaji vya wachezaji ambao walikuwa benchi kwa sababu dirisha la usajili, na kuinua vipaji vya vijana kuingiza kwenye timu kubwa. Kwa kaona njia pekee ya kupima kwenye hayo mashindano ndio njia pekee ya kupima vipaji. Yanga alisema sasa mimi nani niende kinyume nao?
Yanga alisema
Njia pekee ya kuangalia wachezaji walio benchi na kuinua vipaji vya Yanga under 20 ni yale mashindano.
mashindano ya Mapinduzi Cup wape nafasi wengine nao wacheze.
Wengine wacheze. Kwa Yanga ukiangalia kama master wao wengi walikuwa wapo tu pale. Na wangeamua kuwaweka washiriki wangewekwa. Lakini wakasema hapana, kuna watu wengine inabidi wapewe nafasi waoneshe walicho nacho. Kama ni nafasi ya kuachwa waachwe, wakionyesha kiwango kibovu waachwe, wasajiliwe wengine.
Lakini Simba nao wameenda kwa ajili ya kwenda mwalimu mpya amekuja, kwa inabidi wapate rhythm ya timu. Kwa sababu mwalimu hajakaa na timu muda mrefu, haijui vizuri. Kwa hiyo mwalimu kaenda kwa mara nyingine kukaa na timu ile ile, ndio lengo la Simba, labda kuona kile kikosi ataperform nacho vipi kuelekea michezo inayofuata ya michuano mbalimbali ambayo Simba anashiriki. Ukiona Simba nao pia walikuwa wana hoja.
Hoja walikuwa nayo, na kitendo cha kuweka full mkoba ni jambo zuri pia, kwa sababu hatuna wachezaji wengine wa kuanzisha. Lakini pia bado wachezaji wametuprove wrong. Wametuprove wrong kwa sababu waloanza na walichokionesha ni kiwango kidhaifu na ni kiwango kidogo.
Hawa deserve ku performance ambayo Simba wanaionyesha Mapinduzi Cup.
Yaani kwa performance ile ya Mapinduzi, kama ligi ikiendelea tunakutana na Azam, lolote linaweza likatokea. Kama ligi ikirudi tunaanzia kwa Azam, kazi tunayo. In case olo ni olo, tusajili wachezaji wa backup. Hawa mabeki tuwawekee backup yao, yani anayetoka na anayeingia mbadala.
Badala yake
Backup ile sio kwamba eti sio kuziba pengo, backup.
backup, mtu ambaye anasubiri endapo Chama ameanza, mtu ambaye anasubiri endapo Zimbwe Junior ameanza,
Kwa mfano naweza nikakupa mfano, unaona Yanga na Young Africans wameweka backup wa backline wao wote. Kuna backup pale. Unajua mfano ukimwangalia Kibabage au yao yao, Kibabage ni backup, real backup.
mtu ambaye anaweza kaenda kafiti nafasi vile vile.
Ukimwangalia Lomalisa Kibwana angalau ni backup. Anaonesha ana kitu. Sasa sisi akitoka Kapombe, unamuona kabisa mwenda na nani anahenya. Ile sio backup.
Tafuta sana.
Unamtafuta tafuta. Ukiangalia jana yani wakina Kijiri walikuwa wanajipitia tu mule mawinga pembeni mule wanatembea zao. Kwa hiyo watafute wachezaji backup, watafute watu wenye uwezo, sio wenye majina. Huyu Bakasari hamna mtu, watafute watu wengine bana. Yaani kama mimi ndo napiga pembeni kwanza bisho tu.
Bwana Mchome, tumalize na hili hapa hili.
Meddie Kagere M14, wanamuita M14, moja kati ya watu ambao waliwahi kuishainisha Simba miaka kadhaa iliyopita. Ile penalty ni kama vile yeye aliamua kupiga. Watu wengi sana wanazungumza kwamba ni performance, kwa maana pia hata Ulaya matokeo yanatokeaga na moment kama zile zinatokeaga. Kwa nyinyi, kwa nini mashabiki wa pande wa pili hawakuweza kukubali kwamba ile ni moment ya kimpira?
MK14 Meddie the Bull Striker, familia yule.
Kagere. Ah, Mchome.
Alichokifanya jana Meddie Kagere ni kurudisha fadhila kwa waajiliwa wake. Alirudisha fadhila kwa waajiliwa wake wa zamani.
Lakini alisikitika.
Alitoa moyoni moyo ni chumba cha siri sana. Kujua yaliyo moyoni mwa mtu ni kazi. Inawezekana amesikitika usoni, moyoni ana furaha. Kwa jana alitoa asante kwa kuishi nao vizuri. Alitoa asante kwa kampani nzuri walizompa, asante kwa kumheshimisha. Unajua Kagere ameachwa kwa heshima Simba.
Aliagwa.
Aliagwa, akaja uwanjani tukampigia makofi. Kwa ile ni shukurani alikuwa anaitoa Meddie Kagere kwa uongozi wa Simba. Ile sio penati, penanka haipigwi vile.
Ah, Panenka.
Panenka, panenka. Panenka, penanka.
Panenka.
Panenka haipigwi vile, ile ni asante.
Ah, bwana, hiyo sio Panenka, hiyo ni asante.
Panenka inapigwa juu.
Ah, kama vile anaichopi hivi.
Anaichopo hivi. Ukiangalia hata watu magolikipa wanadakaga zile panenka, waga wadakaga wamesimama, sio wamekaa chini.
Eh, ndio. Afanya kana kokota chini.
Kampelekea golikipa, ile ni asante.
Kana kokotea chini.
Kwa hiyo ile ni asante na tunamshukuru kupitia yeye. Leo hii tunaenda kucheza fainali Mapinduzi Cup. Kwa hiyo yule ni familia, amerudisha asante. Meddie Kagere kwa niaba ya mashabiki wa Simba niseme Allah akutunze kwa niaba yetu, na kwenye ligi utufanyie hivi hivi, tuendelee kusonga mbele zaidi. Huu ndio uungwana. Hii ndio maana ya kurudisha fadhila kwa watu.
Endapo Simba alikosa ile kombe, utashangaa?
Hawezi kukosa.
Hawezi kukosa eh. Anachukua hivi.
Simba achukua Mlandege hawezi kumzuia.
Hawezi kumzuia.
Yaani Mlandege hana quality ya kumzuia Simba. Kwa hiyo hichi kikombe apewe tu, arudi zake, tuendelee na mambo mengine.
Unakubali kwamba hichi kombe kina nuksi?
Hichi kikombe hakina nuksi. Lakini timu zinazogombania hichi kikombe mara nyingi hazinaga uhakika wa ligi.
Ah, anakaga nguvu kubwa.
Yaani ukiona timu anaweka nguvu kubwa sana kule ujue ligi ashapotea. Kosa kwamba kikombe kina nuksi, hapana.
Ah.
Sema timu inagombania kile kikombe kwa nguvu kubwa huku ishapotea.
Sababu unaona listi kubwa sana miaka hivi karibuni ambao ashachukua ile kombe hajawahi kuchukua ligi kuu.
Yaani wanakuwaga, yani unajua sikiza kwamba hili kombe linaendaga, linaanzishwaga tayari mzunguko wa kwanza ushapita. Kwa tayari timu inakuwa ishajiona ina uwezo wa aina. Kwa tayari timu inagombania kile kikombe inakuwa ishajijua kwamba mimi uwezo wangu sina uwezo wa kushinda ligi kuu. Kwa hiyo ligi kikombe chenyewe ambacho inatakiwa nikawapoze mashabiki ni hicho.
Bwana Mchome, shukrani sana, Mwenyezi Mungu akubariki, endelea kuwa nasi.
Na pia tumpe asante sana Kagere, asante Kagere, asante. Mungu akulipe.